Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, lakini wakati huu tupo huko Zanzibar ambapo serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imepinga rangi ya upinde, rangi inayomaanisha mapenzi ya jinsia moja ama rangi inayotumiwa na wanaharakati wa mapenzi ya jinsia moja. Waziri wa elimu visiwani Zanzibar, Leila Mohamed Musa, amepiga marufuku matumizi ya rangi ya upinde rainbow katika shule kwa kuhusisha rangi hizo na harakati za wapenzi wa jinsia moja. Anasema kwamba kwa busara tumeona ni vyema kuondoa rangi ya upinde katika shule zote za serikali na binafsi, tubadilishe zile nembo kwa sababu hao wenzetu ambao wapo katika mrengo huo wamekuwa wakizitumia ili kuwanusuru vijana wetu, anasema Bi Leila. Waziri huyo alibainisha kuwa amepiga marufuku hali hiyo wakati akitoa taarifa ya uchunguzi kuhusiana na kamati iliyoundwa kuchunguza tuhuma za shule moja iliyokuwa ikijihusisha na mafunzo ya wapenzi wa jinsia moja. Amesema wizara imejiridhisha kutokuwepo kwa vitendo vinavyoashiria tuhuma hizo ndani ya shule hiyo baada ya kufanya uchunguzi kuanzia umiliki wa shule, vifaa vinavyotumika, taaluma za walimu wa shule hiyo, lakini pia pamoja na njia wanazotumia katika kufundishia na kuona hakuna dalili ya tuhuma zilizotolewa. Miezi michache iliyopita, serikali ya Tanzania imepiga marufuku karibia vitabu 16 vya mfululizo wa vitabu vya watoto kutumika shuleni kwa madai ya kutetea haki ya wapenzi wa jinsia moja LGBTQ. Mfululizo wa Diary of Wimpy Kid unasemekana kukiuka mila, desturi na tamaduni za nchi ya Tanzania. Waziri wa elimu nchini Tanzania Adolf Mkenda kwa upande wake yeye amesema kuwa vitabu hivyo vinahatarisha ubora wa elimu kwa watoto. Shule zinazotumia vitabu hivyo zitachukuliwa hatua za kinidhamu na kisheria ikiwa ni pamoja na kufutiwa usajili wao, mamlaka imesema. Hata hivyo, kuna vitabu vingi ambavyo vina mfululizo wa vitabu vilivyoorodheshwa kikiwemo kitabu cha Diary of Wimpy Kid, Rodrick Rules, lakini Diary of Wimpy Kid, The Last Straw, lakini pia Diary of Wimpy Kid cha Ugly Truth ni miongoni mwa vitabu ambavyo vimepigwa marufuku hapa nchini Tanzania. Hii ni orodha ya kwanza baada ya kuhakiki na kuthibitisha kuwa vitabu hivi vinakiuka mila na desturi. Yaliyomo ndani yake si mazuri kwa malezi ya Watanzania. Uhakika unaendelea, amesema Profesa Adolf Mkenda wakati akizungumzia juu ya kupigwa marufuku kwa vitabu hivi. Hata hivyo, nchi ya Tanzania inaendelea kupambana na wote wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Imeshuhudiwa katika mikoa mbalimbali, watu mbalimbali wakituhumiwa, lakini pia wakihukumiwa miaka 30 kwenda jela kutokana na kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Huko mkoani Mtwara ilitokea hivyo hivyo na maeneo mengi nchini Tanzania, na kubwa ni katika kupambana na mapenzi ya jinsia moja hapa nchini Tanzania. Baadhi ya watu wamekuwa wakihoji ni lini serikali itaweka sheria kali, lakini kimsingi sheria za tangu mwaka 1977 zinaeleza wazi juu ya kupinga mapenzi ya jinsia moja ama kujihusisha na vikundi hivyo vya mapenzi ya jinsia moja. Mimi ni Adamu Hussein, ni kusihi tu mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi. Lakini kubwa ni huko Zanzibar, serikali imepinga hata ile rangi inayotumiwa ya upinde ambayo inaashiria mapenzi ya jinsia moja, na hivyo wakati huu rangi hiyo haipaswi kutumika tena. Na pia wazazi wanaelezwa kwamba wanapaswa kuwa makini na watoto wao katika kipindi hiki ambacho dunia inaelekea pabaya mno baada ya kuingizwa na watu wa magharibi tamaduni zisizokuwa za Kitanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii.